Naam, ni mazuri ya Uislamu ndio kipindi ambacho kwa sasa hivi kipo tayari. Anwani ya kipindi chetu ni dini iliyonyooka. Lakini kwenye dini iliyonyooka kuna mazuri ya Uislamu. Tunaitazama Uislamu wetu na mazuri yake. Manake ili dini iliyonyooka iwe imenyooka, manake lazima kuwe na mazuri katika hiko kilichonyooka. Ndicho ambacho Sheikh Twalibu kwa Ramadhani hii ya mwaka 1443 ameamua wewe na mimi tuweze kujifunza kupitia haya mazuri ya Uislamu. Lengo la kipindi hiki ni kujitathmini, kujitafakari namna ambayo Uislamu wetu tuliokuwa nayo. Je, ni sawa na Uislamu uliopita? Huu Uislamu tuliokuwa nayo ndiyo lengo wa Uislamu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitaka Waislamu tuishi, ndiyo malengo makuu ya kipindi hiki. Lakini baada ya vipindi 30 ambavyo tutavitazama, ni matarajio yetu mimi na mwalimu wangu Sheikh Twalib tutarudi kuwa wapya, tutakuwa tumepata elimu, tupo katika chuo. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sheikh, kipindi cha mwisho kuna kiswa kizuri sana hapa ulituacha nacho, kiswa ambacho mimi kilinivutia. Mtoto ameamua amshonee kanzu baba yake aivae Ijumaa. Baba alikuwa hataki kuivaa, lakini ni Saidina Omar hapa tunamzungumzia, lakini akalazimika aivae.
Ndio.
Anafika anakwenda kuhutubu siku ya Ijumaa, anavutwa kanzu yule bwana. Sasa nataka nifahamu sababu ya kuvuta kanzu hapa. Tuanzie hapa alafu tuendelee.
Kwanza baada bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, kwamba hii kwanza nawakumbusha wa ndugu wote watazamaji na wengine mbalimbali, huu ni msisitizo namna gani wenzetu waliopita watukufu, ambao watu hawa wote tunawataja hapa, Mungu kashaambia nyinyi watu wa peponi.
Pamoja na yote kwamba walishabashiriwa pepo.
Pamoja na yote hilo, usinibishie, soma Qurani.
Naam.
Wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansar walladhina tabauhum biihsan radiyallahu anhu wa radu anhu wa a'adda lahum jannat tajri min tahtiha al-anhar. Radhi kawapa Mwenyezi Mungu na kaambia nimekuandalia ni pepo. Hawajafa, haijawahi kutokea mtu kajua anapokwenda tena peponi, wala akawa anavaa viraka kama hivi au kanzu, hatoi ile miba mikali mikali, na yeye anatawala dunia.
Subhanallah.
Tizameni tawadhu ya hali ya juu, kujiteremsha, kujihisabu nafsi, kujitathmini. Ana mambo matatu makuu. La kwanza kabisa, Mungu kashamwambia wewe mtu wa peponi, bai'atu ridwani, watu walombai mtume wote na hawa waliopigana Badri wote katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baki wale walioambia wewe kwa kidole hivi, wewe mtu wa peponi, akiwemo Sayyidina Umar na wengine wote.
Pepo yako. Sallallahu alaihi wasallam.
Ashara al-mubashara bil janna, tunaambiwa watu 10 walioambiwa watu wa peponi, na wengine mbalimbali hawakutajwa katika wale ashara. Anafika la pili ni rais wa dunia,
Manake yeye ndio final say tunasema.
hamna zaidi yake,
Ndio.
anamiliki mali nyingi, anakuja analala chini ya mti. Unaweza ukanihoji ukaniambia, hiyo zamani, sasa hivi utakuja utapigwa mapanga. Imefika hayo kwa sababu yale maovu yetu.
Yaani mpaka tunafikia kupigana mapanga ukilala nje ni kutokana na maovu yetu, kutokuwa na heshima katika jamii.
Ramadhani kama hii zamani watu vyakula valiwa wapi? Barazani.
Tena utamaduni shekhe haupo.
Sasa hivi akija huyo mgeni unaanza kuficha kwanza vyakula, au unamuuliza utaondoka lini?
Haupo. Mtihani. Mgeni anaulizwa utaondoka lini?
Na mengine mbalimbali. Kisa kimoja kinachekesha kidogo, nakumbuka kilinipata sehemu moja, siri na isihitaji.
Naam. Tupe hiyo mwalimu.
Nilikuwa msafiri katika Tanzania yetu yote hii, nikafikia kwa jamaa fulani na nielekezwa na yule mtu alipigiwa simu kwamba anakuja shekhe, mumpokee mkae naye hapo siku mbili. Ulipofika ile eneo na ule mkoa, nika wewe ndio fulani, ahla marhaba, karibu. Baada ya nusu saa nikamwambia, je, wenyeji wako ushawapata?
Yaani yeye ndo kaja kukupokea, lakini anakuuliza wenyeji wako na kaambia utakaa kwa siku kadhaa, utakaa kwako.
Ushawapata? Ndio. Wenyeji wako ushawapata?
Subhanallah.
Sasa tunafikia kama na Waislamu wote. Nakapigiwa na ndugu zake kabisa na hivi, na kaja mpaka stendi kunipokea.
Manake hapo kama una akili timamu mtu mzima hilo ushajua huyu anamaanisha nini.
Nikamwambia yule mwenzangu, na mimi nilikuwa katika rihla ya dawia, nazunguka mikoa yote Tanzania kufanya dawa, taasisi za vikundi vya Qur'ani vya kuhifadhi Qur'ani.
Basi nikamwambia yule mwenzangu, sisi watu wazima tushajua pale.
Ndio.
Tuna mmeambiwa mimi nafikia hapa. Halafu mwenyeji wako shampata.
Tafsiri kwa elimu uliokuwa nayo ilikuwa rahisi kufahamu.
Nikamwambia bwana, tukatafute hoteli tukodi chumba. Tukaenda kwanza tukatafuta hoteli,
Sheikh Talibu.
tulivyorudi nikawaambia jamani, nashukuru kwa hidima zenu na nini, lakini yule mwenyeji wangu kanipigia simu niende kule na nini. Sala haraka haraka wakanitoa.
Hata kuuliza mbona imekuwa ghafla.
Sasa tunafikia kama hivi kwamba tumefikia hali kama hiyo ya uoga, na kweli utadhuriwa namna hiyo kwa sababu ya maovu yetu na kutoka katika imani zetu na heshima tulizoziacha. Miongoni mwa adabu na ihtirami ni futari nzuri pamoja na watu. Hizo ada zimeondoka sasa hivi, hakuna kula pamoja na watu, na akialika ataalika wenye vyeo, atawacha wale maskini.
Kila mtu anafuturu ndani kwake na mlango anafunga.
Kwa hivyo narudia pale kusisitiza kwamba watu wa wema waliotangulia walikuwa kiasi hiki. Kisa cha Sayyidina Umar tuliwahi kutoa kwamba Sayyidina Umar alikuwa akivaa nguo za kawaida sana mpaka mwanawe akawa anajisikia vibaya, na yeye ni mmiliki wa dunia kimali na vyeo. Akamnunulia kanzu nzuri. Kwanza alichukua muda Sayyidina Umar kuikubali. Alipokuja kuikubali akavaa siku ya Ijumaa, sahaba akamvuta kanzu akamwambia, utatuambia kanzu hii umeipata wapi? Wewe darweshi, mikanzu yako ndio hivyo hivyo.
Anajulikana nzuri si mbaya, hii leo nzuri, mwiba umeutoa wapi?
Unaona? Akamwambia, akanunulia mtoto wangu Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar njoo. Akamta mwana akamwambia, mpe habari ya kanzu hii. Akamwambia, kweli nimemnunulia mzee wangu, sasa tuko radhi, nenda kahutubu. Naam. Hivi kwa sababu watu walijiweka hivyo, na alikuwa mtu anaweza kumjaji na kumshauri. Jana sisi na majuzi tulizungumzia kipindi kile taabiru rai, unaona uhuru wa kujieleza na nini, ambao uko katika Uislamu ndio huo.
Naam.
Khalifa kiongozi mkuu akisimamishwa barabarani, tupe habari, hata hiyo kanzu uliovaa hatujawahi kukuona nayo miaka mingi, na imetoka wapi, umeipataje?
Imetoka wapi?
Kwa mfano kama hivi, hishma na adab. Mwingine mwanamke kizee maskini fakiri, kamsimamisha Sayyidina Umar, simama, akasimama. Khalifa mkubwa, mtawala wa dunia, kusimama, hiyo sio heshima?
Heshima kubwa.
Kamsimamia maskini fakiri. Kujieleza sisi na hali zetu hatuna haja ya kuyataja. Mtu kama huyo akasimama akaambia, mimi nimesikia wewe unasema kuna kiwango maalumu cha mahari kwa sisi wanawake. Haya, nipe hiyo hadithi, nipe na aya kama inasema hivyo. Mwenyezi Mungu kasema, wa ataitum ihdahunna qintara, kama mtawapa qintara, qintara ina wizani maalum, ina kima maalum, ina hisabu maalum. Alisimama Sayyidina Umar anatingishika, anatetemeka mpaka akalia. Alilia barabarani, kasimamishwa na mwanamke fakira. Akasema, wallahi hakuna mtu muovu, ananiambia hakuna dhalimu kumzidi Umar, mimi nimedhulumu sana.
Yeye mwenyewe
Yeye mwenyewe anasema hakuna muovu zaidi yangu mie.
na ukali wake tunamjua Omar ni shupavu.
Muovu vipi? Huyu mtu Mungu kashampa pepo, kashampa dunia, kashampa radhi zake Allah, kashaambiwa na Bwana Mtume, wewe mtu wa peponi. Hata akipinga mtu namna gani mambo haya, lakini hayo yapo na kura. Nani zaidi ya Mwenyezi Mungu? Waman ahsanu min Allahi qila, nani anaweza kuambia zaidi ya hivi? Kamwambia radhiyallahu anhum, kawambia wote. Akisema mtu uongo, huyo hukumu yake anajua mashekhe wote, mpaka Qur'ani akisema ni uongo, Mwenyezi Mungu kaambia nimekuandalieni pepo, akasema uongo, Hiyo hukumu inajulikana, mimi siwezi kuitamka.
Na mtihani. Sije ukapigiwa simu, lakini hukumu zipo na zinajulikana.
Hukumu zipo. Kasema sabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansar, tena umetaja wa Makka na Madina radhiallahu anhum, na Mwenyezi Mungu na Mtume akasema Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna.
Naam.
Hadithi ashara mubashara bil janna inajulikana kabisa. Saad bin Abi Waqas, Saad bin Malik fil janna, Abdurrahman bin Auf fil janna, Abu Ubaida Amir bin Jarrah fil janna. Muaddidi kiasi cha kutosha. Hawa mabwana wakubwa kama hivi, na wote tunajua utukufu wao na Qur'ani mwazungumzia na mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi nao vijana wake na watu wake, wakijishusha kwa kiasi hichi eh?
Naam.
Mwanamke ememhoji barabarani akamwambia nipe aya ilo kujulisha hivyo, wa ataitum ihdahunna qintara, mpaka wewe ukatokea mahali kiasi fulani. Alisema mimi ndio muovu, mimi ndio dhalimu. Alilia mpaka basi, akasema kuanzia leo kila mtu kiasi ya mahari ndogo, hatuna kiasi cha bei fulani au kiasi fulani. Sasa huu ni mwongozo kwa masahaba ridwanullahi alaihim.
Sawa. Mwalimu, naomba tuweke nukta hapo, kutokana na muda unatulazimisha hapa. Twende mapumziko kidogo, tunakwenda kulipa bila. Alafu tukirejea hapa tunaendelea kumalizia namna gani heshima na adabu kwa maswahaba wale walobashiriwa pepo kama ambavyo Mwalimu Twalibu hapa ametuelezea, makhalifa wale wanne waongofu. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho tumekitazama leo kwenye upande wa dini iliyonyooka. Na kwenye dini iliyonyooka mabano eka mazuri ama uzuri wa Uislamu, ndipo ambao Sheikh Twalib anatupitisha haya yote, mimi na wewe tuweze kufahamu vizuri Uislamu wetu. Tukitoka hapa baada ya Ramadhan tuanze kuwa wapya na mengi mazuri tukiwa tunayafahamu. Mimi naitwa Ibu Mgema na tunakwenda mapumziko. Sheikh Twalib bado yupo sana sana sana. Kwa hiyo tunakwenda mapumziko, tukirejea tutaendelea kupeana darasa hili kuhusiana na heshima na adabu. Tafadhali tuende mapumziko alafu tutarudi. Naam, kwa mara nyingine tena nichukue nafasi hii kukukaribisha katika kipindi kizuri, kipindi ambacho alhamdulillah mimi najifunza na imani yangu inanituma hivyo. Hata wewe kupitia kipindi hiki unajifunza, unajitathmini, unajitafakari hapo ulipo, kuona kweli Uislamu tuliokuwa nao tumenyooka, tuna ufahamu kwa undani zaidi, tunaangalia namna ambavyo waliopita kabla yetu walikuwa wanafanya na sisi sawa. Ndio lengo pia hili, kujitathmini. Karibu, tunazungumzia dini iliyonyooka, tupo katika mazuri ya Uislamu na tupo kwenye heshima na adabu. Tulishamtazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, heshima na adabu na mifano yake. Tushamtazama Abubakari, tumetoka kumtazama Omari hapo na mifano mizuri ambayo tumepewa na Sheikh Twalib. Hivi sasa bila shaka tutahama kwenda tutamalizia kipengele hiki, alafu kipindi kijacho tutamalizia masahaba wawili waongofu. Shekhe, heshima na adabu kwa dunia tuliokuwa nayo, kila zama zinavyozidi kwenda inazidi kupotea. Umemzungumzia Omar pamoja na ukubwa wake na ameshabashiriwa kwamba wewe mtu wa peponi. Anaulizwa na mwanamke pale kwamba umetoa wapi huu utaratibu? Anatetemeka, anasema mimi ni muovu. Hii mwalimu, ni funzo gani kwetu sisi jamii ambayo tupo na tunaishi na hatujabashiriwa pepo, hatujui hatima yetu, lakini bado heshima na adabu hatuna?
Hii tathmini ya jambo hili kwanza inaonyesha ucha Mungu kwetu umeshuka kwa kiasi kikubwa. Ucha Mungu katika nafsi zetu sisi watu wa kileo wa kisasa umetoweka kwa eneo kubwa sana, na kwa kutoweka ucha Mungu umetoweka na heshima na adabu.
Naam, kwa kweli.
Maana ilikuwa sisi tuchukue mifano kama hii, sisi ambao hawatuwafikii watu hawa hata Kuna mtu kati yetu si alobashiriwa pepo?
Theluthi. Hapana, hayupo, hayupo.
Nani? Hayupo, wala hivi wala hivi. Na hawa walijishusha kwa kiasi hicho. Nilikumbuke kidogo, kuna mfano niliusahau huko mwanzo, lakini nikumbushe. Tizama Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama katika vita vya Badri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Vita vya Badri ilikuwa watu 313 dhidi ya watu 1000, na wale 1000 wana kila kitu.
Naam.
Hawa masahaba wengine walikuwa farasi wenyewe wawili au watatu
Katika 310, watu 313 farasi wapo wawili ama watatu.
au watatu, katika riwaya wawili, katika nani watatu.
Watatu ndio.
Basi walikuwa wakipanda watu kwa zamu, wanapanda Saidina Abdurrahman bin Auf, anapanda na Saad bin Abi Waqqas, kisha wanateremka wanapanda tena wawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
alijiwekea zamu namna ya kuweza kupanda. Akapanda yeye pamoja na Saidina Abdurrahman bin Auf, kila yeye na Muadh bin Jabal.
Yaani yeye Mtume Muhammad mkuu wa msafara, lakini na yeye amejiwekea dhambi. Kwa zama tulizokuwa nazo ingekuwa anapanda yeye, watu wanatembea kwa miguu.
Maana yake nyingine, akitembea kwa miguu masahaba zake wampanda.
Ndio.
Akitembea, tizama hishma, tawadha, nani makamu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kicheo, kihishma, kiutukufu, kila kitu. Anatembea kwa miguu, sahaba wake kapanda farasi na anataka kuteremka. Ya Rasulullah, siwezi, wewe utembee kwa miguu, mimi nipande. Analia sahaba kwa hishma na tawadhu na adab na mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume anambia, bwana, mimi nina nguvu zaidi kimaumbile kuliko nyinyi. Mungu kaniumba mimi nina nguvu zaidi. Salatan wa salaman alayka ya Rasulullah. Tizama namna gani akitembea kwa miguu, tena jangwani, mchanga wa majangwa una moto na hivyo, na masahaba nimependa niwakumbushe vitu kama hivi. Kwa hivyo wale mabwana nao walichukua mfano huo. Naona sasa nije nahamisha haya nayaleta tena hapa katika wakati wetu huu tuliokuwa nao. Ndio maana ya mawaidha, maana Qur'ani na hadithi zilikuwa wakati huo, kama zinatosha wakati huo, sasa hivi hazitoshi, hatuna Uislamu.
Naam. Kweli.
Tunaabiri kutoka kule kuja huku kwetu. Leo mwisho hata yule mwalimu anakwenda kufundisha darsa, wale wanafunzi wankaa pale, mwalimu analeta vitabu mwenyewe
Yaani hata mtu kuinuka kumbebea mwalimu wake kitabu kusema twende mwalimu, hayupo.
kumbebea. Tumefundishwa na fikra, ghazwul fikri. Watu wakasema watu wote sawa, sijui wameyapataje ya mambo haya, watu watakuwaje watu sawa? Haiwezekani kimaumbile tu, lakini mambo kiilmu tofauti. La yastawi dhulumati wala nur wala dhillu wala alharur wama yastawi alama walbasir, mpaka aya nyingi zipo. La yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Hizi aya zote zinajulisha. Imefika mahali kila kitu kawaida. Zamani ilikuwa tamaduni zetu tena za Kiislamu, mtu mzima akija au baba anapokewa mzigo.
Kwa hivyo
Sasa imekuwa ni jambo kama la aibu. Tuna maneno tunayasikia, huyo kapitwa na wakati, jambo hili limepitwa na wakati, au hayo madingi, au ila ma ila ghairi dhalika, na mambo mengi sana.
huo zamani. Ushamba tunatumia. Na
Kwa hivyo mimi ninatoa nasaha hizi kwamba watu wazidi warudi katika hii mifano, ndio kufaulu kwao, kuondoka kheri, kuondoka baraka, kuzidi vita kwa kuacha mambo haya kabisa kabisa. Leo kama mtu atajifunga kutoka nyumbani kwake akaenda kwa shekhe wake au niseme mwalimu wake, akasema nimekuja kufua nguo za shekhe wangu, ataonekana huyo mtu kachelewa kabisa.
itaonekana yani elimu siku hizi ipo huko, hayo mambo ya kizamani hayo. Yaani unaenda yule si binadamu kama wewe, elimu ile ni fani yake akupe.
Leo vile vile tumekosha heshima na adabu. Zamani ilikuwa na ndio mambo, mtu yote asome hadithi, fani ya mustalahul hadith, mpaka mwalimu akupe ruhusa, shekhe wako ndo una ruhusa ya kufundisha, tunaita ijaza.
Mpaka upewe ijaza.
Nani anaweza akakataa kitu hichi? Awe wa zamani, awe salafiyun, khalafiyun, mutaakhirun, awe aina yoyote, akatae ijaza.
Ijaza ni ruksa ya mwalimu kumpa mwanafunzi wake. Na Mtume katoa. Wewe nakuuliza Muadh bin Jabal, tulizungumza kipindi cha nyuma, na kutuma utakwenda kutawala kule Yemen, hebu niambie utatawala vipi?
Naam, nakumbuka.
Akaeleza. Mtume akamridhia, akamkumbatia ile ijaza.
Kapewa pale.
Tayib, wala mimi sisemi habari nyingine labda wakadhania hivi na hivi, la, nasema vitu ambavyo vimetushusha ikatutoa kwenye maadili yetu. Mtume sallallahu alayhi wasallama kampa Sayyidina Abdullah bin Mas'udi joho lake ijaza, kamwambia endelea kufundisha, akamvaisha joho kama hili langu au hilo zaidi, maana la bwana Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu
Na Abdullah bin Mas'ud baada ya kufa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafundisha Iraqi, ikiwa Baghdadi au wapi au Basra au Kufa, akienda kwenye ile nini halaka yake ya kufundisha, analivaa lile joho.
alaihi wasallam.
Akimwambia mtu masala kama yule mtu mbishi au nini, maana kulikuwa na watu kule Iraki wabishi kidogo wakati ule Abdullah bin Mas'ud, wale wakiitwa araaitiyuna. Araaitiyuna maana yake nini?
Araaitu.
Kila kitu ukimwambia ya kwamba je, unaonaje imamu, lau kama mimi mke wangu nikimwambia nimekuacha, akipatikana samaki mwekundu feri, nimekuacha labda masala yani yale magumu magumu.
Naam.
Je, imamu unasemaje fimbo ya Nabii Musa ilikuwa ya mti gani? Yani sasa unajua fimbo ya Musa sasa wale ndio araitiyun, unaona.
Wale watu wa hivyo wale.
Sasa wale alikabiliana nao Imamu Abdullah ibn Mas'ud, sahaba mtukufu, akiwaambia mnaliona hili joho la bwana Mtume sallallahu alaihi, nakwambia yale alionifundisha sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Do.
Tizama namna gani hivi vitu. Mimi nadhani watu hawasomi au wanasomeshwa baadhi ya vitu vingine vinaachwa. Ijaza katoa bwana Mtume, katoa bakora, kampa sahaba, kampa Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, au mpaka aseme ijaza lugha nimekupa ruksa. Anakuja Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud asema nipe ruksa ya Rasulullah nikawasomee Qur'ani pale sokoni wale Makuraishi, nipe ruksa, ijaza. Sasa hivi hakuna, vyote vimepotea.
Imepotea.
Mtu ukimwambia mpaka apate radhi ya shekhi wake, akwambia hakuna radhi ya shekhi, radhi za Mwenyezi Mungu peke yake.
Kazi ni la Mwenyezi Mungu.
Ukaambia kuna baraka, akwambia baraka za Mungu peke yake. Unaona, baraka Mwenyezi Mungu kaziteremsha sawa, lakini ziko kwa viumbe wake na ziko katika kutekeleza maadili yake, na ukiyaingia yale machafu umetoka katika zile huzipati zile baraka. Kwa hivyo ninachosema ni kwamba tumeonyeshwa heshima na adab mpaka katika jamii ya wasomi, shekhe na mwanafunzi wake. Huyu mwanafunzi ameambiwa 1 2 3 ili ndio awe mwanafunzi.
Naam.
Hayo kina Imam Bukhari, kina Imam Muslim na wengine mbalimbali, wakifua mpaka nguo za mashekhe wao, wakilima mashamba ya mashekhe wao,
Ili mradi tu, ili mradi tu.
subhanallah. Mimi nasema wasome tu watu watakuta haya kabisa kabisa,
Hii yote ni heshima na adabu.
yote katika heshima na adab na ya faida zake wameziona na tumeziona, na wale walioacha vurugu, kukufurishana, kutukanana, kuonekana si Waislamu, mpaka likazuka neno linaitwa tatarruf. Tatarruf maana yake misimamo mikali. Baada ya kuona hili halifa, hili halipo, hili mtu anaunda jambo lake, tatarruf, anakuwa mutatarrif, anakuwa na msimamo mkali katika jambo lake.
Anakuwa mtu wa misimamo mikali.
Vile vile unaweza kumwambia mtu labda vaa kofia wakati wa kusalisha, au vaa kanzu wakati wa kusalisha, akaona hii mambo yamepitwa na wakati, hivi na hivi na hivi. Naam,
Lakini almuhimu kwamba zama zetu sisi zimebadilika, heshima na adabu haipo.
Wanasema baadhi ya watu, sisi hatuwatetemeki watu, sisi hatuabudu watu. Hujaambiwa muabudu mtu, lakum dinukum waliya din. Lakini huyo aliyeleta dini kaamrisha haya haya, kaamrisha. Tazama, mnarudi tena katika mitume, Mtume Musa alayhi salam, pale alipokuja Madian akapumzika chini ya ule mti, katoka safari ndefu, akawakuta wale mabinti wawili hawawezi kuchota maji kwa wingi wa wanaume na maguvu ya wanaume. Akajitahidi, akawasaidia, akawachotea. Ile peke ni adabu na ni heshima. Lakini angalia heshima zaidi, wale walivyorudi kwa baba yao Nabii Shuaib, wakamwambia tumekutana na mtu ana nguvu, mwaminifu, ana heshima, katusaidia, ndio maana leo tumerudi mapema mbaba. Akasema hebu nendeni nikamlete huyo mtu, mwiteni aje. Qur'ani imezungumza, wajaat ihdahuma tamshi ala istihya. Allahu akbar.
Subhanallah.
Mmoja wale mabinti wawili akwaja, anafuatana Nabii Musa, anakwenda naye, anajistahi. Istahi nini? Heshima. Alikuwa na heshima na adab, haangalii huku wala huku. Na Nabii Musa alimwambia, ya binti, rudi nyuma, mimi nitatangulia mbele, wewe utanielekeza kwa sauti.
Do. Mwalimu, hapo kuna somo jingine kubwa, lakini muda si rafiki. Nabii Musa anamwambia binti kwamba naomba mimi nitangulie. Yes, sio mwenyeji.
Mgeni
Wote anaelekeza kwa sauti, maanake kuna fitna hapa katikati ameiepusha. Hii ni heshima pia, heshima na adabu maana yake. Do, mwalimu, shukran.
kama sisi ukalimtanguliza upate kumwangalia.
Upate kutazama vizuri mtihani. Wala shukrani sana. Tumemaliza dakika 30 nzuri katika kipindi kizuri cha Dini Iliyonyooka tukiwa na mwalimu wetu ambaye alhamdulillah anatupa mifano mizuri ambayo inaeleweka. Mimi naitwa Ibu Mgema. Mpaka wakati mwingine tutakutana tena katika kikao chetu hiki hiki na kuzungumzia mambo mazuri. Shukrani sana na endelea kutazama Africa TV2, kwani Africa TV2 ni mwongozo wa maisha.